May they enter into the season of Rehoboth,
Wacha waingie katika majira ya Rehobothi, wakinyakua na kutawala katika jina la Yesu Kristo.
reclaiming and owning in the name of Jesus Christ. Anyone watching this service,
Yeyote anayetazama ibada hii katika nchi ya Kenya ama nje ya nchi, na wameunganisha imani yetu na yao, wacha wapokee roho ya Rehobothi,
locally or internationally, and they are connected to our faith, may they receive the Rehoboth spirit, that no one shall bury their third well.
ya kwamba hakuna atakayezika kisima chao cha tatu,
No one shall claim the ownership.
hakuna atakayenyakua urithi,
It shall belong to them and their children.
itakuwa yao na watoto wao,
Because the hidden in the sacred belongs to God.
kwa sababu kila kitu ambacho kimefichwa katika siri ni cha Mungu,
And what is revealed belongs to us and to our children.
na chochote ambacho kimefunuliwa ni chetu na watoto wetu.
Reveal for us the greatness of the heaven.
Funua, tufunulie ukuu wa mbinguni.
No matter how the sun has burnt the land,
Haijalishi vile ambavyo jua limechoma mchanga,
we shall experience the dew of heaven
tutapata nia ya mbinguni kwa mazao ya wingi.
for the bumper harvest. Our desert shall give out food.
Jangwa zetu zitapeana chakula,
We shall get an oasis of hope
tutapata kisima cha imani katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. We lay our hands, we lay down in desperation,
Tunaweka chini na matamanio yetu,
that our hands shall experience a divine exaltation
na mikono yetu itapata kuinuliwa kiungu katika ufanisi na neema.
for prosperity and grace. And we pray this prayer trusting in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Na tunaomba ombi hili tukiamini katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
And everybody say, amen, amen, amen.
Amen. Amen.
As we wind up our first service,
Tunapomalizia ibada ya kwanza, ni wakati wetu wa kutoa,
it is our giving time. Amen. It's our giving time.
ni wakati wetu wa kupeana,
So that our people who are going for other things,
ili kwa watu wale ambao wanaenda kwa kazi zingine
internationally, we have people who are attending jobs.
katika nchi za nje, kuna wale ambao wanaenda kazi,
We also have people in this nation,
hata pia katika nchi kuna wao,
due to the nature of their services,
kwa sababu ya hali yao ya kikazi
they cannot be able to attend services.
hawawezi unganika nasi katika ibada,
But we place them under this grace
lakini tunaweka chini ya neema hii ya kwamba itakuwa sawa na salama nao.
that it shall be well with them. Jesus Christ in their prayer
Yesu Kristo ndani ya maombi yao atawajibu wakati unaofaa,
will answer them in due time. And whatever they ask in the name of their Father,
na chochote watakachouliza katika jina la Baba itapewa, ya kwamba Yesu
it shall be given, that Jesus will be crowned of glorious
atawavika utukufu kwa sababu ya neema ndani ya Baba yao.
for the grace in the Father. Father, we thank you this morning.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
Thank you for our people who are giving their offerings
Asante kwa wale ambao wanatoa sadaka zao
so that this ministry of compassion can still run.
ili huduma hii iendelee.
Father, we pray for them.
Tunawaombea, uwakumbuke na uwabariki katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
May you remember them and bless them. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. In Jesus' name.
Amen.
We have our M-Pesa numbers there displayed. Ziko pale, paybill number 625 625, account JCM 2023, na pia tuna M-Pesa number iko hapo, na wale ambao wako Marekani, wako mahali mnaitishangwa majina ya mtu, weka tu Benson Kamau, it will reflect in our church account and you are blessed. Amen. As we continue giving to those who have physical offerings, mtakuja kwa visanduku vyetu ambavyo viko mbele na mtabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Let us all upstand as we take a benediction prayer for our and to usher in our second service. Amen. Can you turn to your neighbor and tell them, I'm blessed? Turn to your neighbor and tell them, I'm blessed.
I'm blessed.
Can you tell them, I have laid a good foundation?
I've laid a good foundation.
I have laid a good foundation
I have laid a good foundation for the second service.
for the second service. Can you tell them it will be easier for me
It will be easier for me
because the move of prayer is already in me?
because the move of prayer is already in me.
Can you tell them prayer has been birthed in me?
Prayer has been birthed in me.
I am a prayer warrior.
I am a prayer warrior.
Mwambie, watch me in the second service as I bring petitions before God.
Watch me in second service as I bring petition before God.
Amen.
Amen.
And now may the grace of our Lord Jesus Christ
And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now
and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. We end up our first service. Let us raise our hands and welcome our second service. Can you turn to two, three people? Wasalimie salamu za amani. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote.
Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya